Kuelekea kwenye michezo ya kufuzu AFCON 2025 ambapo mwezi Septemba itakuwa na michezo miwili wakicheza hapa nyumbani dhidi ya Ethiopia, lakini pia wakiwa wanacheza mchezo wa ugenini dhidi ya Guinea. Coach wa timu ya taifa, kaimu kocha mkuu Hemedi Suleiman maarufu Morocco yuko hapa akitupitisha katika swala hilo ambalo linaihusu timu ya taifa. Coach, karibu, mbele yako ni waandishi wa habari wako tayari kusikiliza kutoka kwako kuhusiana na michezo hii miwili ya kufuzu AFCON 2025.
Kamata. Okay, asante sana. Sio. Habari za saizi. Nafikiri kazi yangu kubwa hapa ni kutaja majina ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Kama ambavyo msemaji hapa akasema, najiandaa kwa ajili ya Qualifier AFCON 2025. Kikosi kitakuwa na wachezaji 23 kwenye mechi zetu mbili. Tutacheza mechi ya kwanza na Ethiopia tarehe 4 Dar es Salaam, na mechi ya pili tutacheza na Guinea. Nafikiri itakuwa tutacheza Cote d'Ivoire. Kwa hivyo tuna jumla ya wachezaji 23. Ali Salum Simba, Abdultwalib Msheli Yanga, Yona Amos Pamba, Lusajo Mwaikenda Azam, Nathali Chilambo Azam, Mohamed Hussein Simba, Dickson Job Yanga, Pascal Msindo Azam, Ibrahim Hamad Talal El Geish Misri, Novatius Dismas Göztepe Turuki, Mudathiri Yahya Yanga Africa, Hussein Sifuko Coastal Union, Edwin Balua Simba, Faisal Salim Azam, Waziri Junior Dodoma Jiji, Christian Kachwele Vancouver Canada, Clement Mzize Yanga Africa na Adel Josian, huyu anatoka katika kituo cha TFF TDC under 17. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 8. Tarehe 28.
Sawa, kocha ametaja kikosi ambako wataingia kambini tarehe 28 kama alivyosema kuelekea kwenye michezo hiyo ya kufuzu AFCON dhidi ya Ethiopia mchezo wa nyumbani na dhidi ya Guinea mchezo ambao utakuwa ugenini. Kama kuna maswali kuhusiana na kikosi ambacho kocha amekitaja, lakini pia kuhusiana na kambi yenyewe kuelekea kwenye michezo hiyo. Nasibu.
Asante, naitwa Nasibu Mkoma natokea Crown Media. Swali langu kwa mwalimu, nimeona kwenye kikosi ambacho amekitaja sijamsikia nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta. Pengine ni kwa nini si miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa kwa ajili ya michezo hii miwili kwa maana ya Guinea na Ethiopia? Lakini pia kikosi hiki ambacho umekichagua mwalimu, tunafahamu ni michezo miwili tu ya mzunguko, ni mizunguko miwili tu ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imechezwa mpaka hivi sasa. Je, kwenye kuchagua kikosi chako umetazama zaidi pengine kwenye hii mizunguko miwili na mingine, ama pia umechagua kulingana na namna ambavyo mchezaji amekuwa na performance msimu uliopita?
Endelea kumjibu sio? Okay, nafikiri masuala yake mawili. La kwanza anauliza kuhusu kapteni wa timu Samatta. Bado ni mchezaji wa national team na nafikiri national team continuous, eh. Sijui umemfuatilia Samatta yuko wapi na unajua na nini anafanya, lakini nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mahitaji ya timu kwa wakati sahihi na nani tunataka kucheza nao, sio? Kwa Samatta, hata last time Samatta hakuwapo katika kikosi kilichopita tulipoenda kucheza na Zambia. Lakini ni mchezaji wa national team na nimeongea naye kwa muda mrefu tu na tumefika pahala pazuri. Kwa hivyo kulikuwa kuna changamoto mbili tatu zishatatuka, na Samatta wakati tutamhitaji atakuja kwenye national team. Niondoe wasiwasi kwamba yupo na atakuja wakati ambao tutakuwa tunamhitaji. Kuhusu ligi mzunguko wapi? No. National team ni consistency, eh? Inategemea baadaye mnaiandaa vipi na mnataka kucheza na nani. Tunajaribu kuangalia kwa upana wake. Of course timu nyingi zinatoka katika pre-season.
Hazijawa na ile performance nzuri kwa baadhi ya wachezaji. So ukiangalia hii list kuna some players, kwa hiyo unaweza kuuliza nani hayumo, nani hayumo, lakini tunajaribu kufanya research nani anaweza. Hizi mechi ziko back to back na hatuna muda mkubwa wa kujiandaa. FIFA window nafikiri tarehe 2, tarehe 2 mpaka tarehe 4 ndio za mechi. Kwa hiyo tunahitaji wana wachezaji ambao wako fresh kabisa. Kwa hiyo ukilinganisha hichi kikosi ni wachezaji ambao tayari wanaweza kucheza, wako tayari kwa ajili ya kucheza. Kwa hivyo tumejaribu kuangalia performance za baadhi ya wachezaji kwa hizi mechi mbili. Bahati mbaya kuna timu nyingine hata hazijacheza kwenye mzunguko katika ligi. Kwa hivyo tumejaribu kuhakikisha wale wachezaji ambao watakuwa wako vizuri kwa ajili ya hizi mechi, na ndo tumejaribu kwa accept ya wachezaji. Mimi naamini tuna kikosi kizuri kwa sasa.
Swali lingine?
Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds Media. Coach, mchezaji ambaye sijamsikia kwenye kikosi chako ni pamoja na Simon Msuva, mchezaji wa muda mrefu. Kwa nini hayupo sehemu ya kikosi chako?
Simon Msuva, umemfuatilia yuko wapi?
Ndio.
Ningependa kuona mtu anauliza swala akajua mchezaji yuko wapi kwanza. Of course Simon ni mchezaji wa national team, senior players. Na yeye pia nimekaa tumeongea naye, lakini nafikiri anamalizia masuala yake ya kujiunga na timu ambayo anataka kujiunga sasa hivi. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye tunamhitaji kwa kiasi fulani, lakini kama unakuwa haujawa na timu ya kucheza maana yake kutakuwa kuna changamoto kwanza. Kwa hivyo once atapopata timu ya kucheza, consistency anacheza, tazama performance yake, anaweza akaja. Lakini kwa sasa hivi acha tuone anamaliza na vipi, kwa sababu huwezi kumuita mchezaji hapa bado anafikiria mikataba kwa national team. So nafikiri ni mchezaji mzuri tunamhitaji, lakini kwa sababu ya hapa na pale inabidi tutamuita kwa mechi nyingine ambazo zitafuata.
Swali lingine, ufafanuzi kwa ajili ya kikosi, lakini kuhusiana na kambi kuelekea kwenye michezo hiyo miwili ya kufuzu AFCON, kocha yuko hapa.
Mwalimu, tunatarajia mechi itakuwa ni tarehe 4. Kwa maandalizi, siku zilizobaki kwa ajili ya maandalizi zinatosha kwa ajili ya kupata matokeo ya ushindi kuelekea mchezo huo, kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya AFCON 2025 na 27 sisi tukiwa wenyeji. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kama nchi kushiriki 2025.
Okay. Kwanza lengo letu kama technical bench kuhakikisha kwamba tuna participate na tunapata kushiriki kwenye 2025 ili kwa tunataka consistency. AFCON iliyopita 25 na 27 ambayo itakuwa inafanyika. Kwa hivyo mission yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda. Sasa of course tarehe 4 ipo karibu, lakini kwenye national team inabidi ujipange tu kwa vote vile itakavyokuwa, sio kwa sababu unaendana na CAF au FIFA ambazo wanapanga tarehe zao. Nasema FIFA date iko kwenye tarehe 2, si ndio? Kwa hivyo hakuna jinsi. Mimi naamini tukiingia kampeni kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hapo hapa, hata ligi yetu tarehe 29 Yanga anacheza Bukoba kule, changamoto nyingine. Na hiyo ndo mara nyingi kwenye national team kuna changamoto kama hizo. Kwa hivyo kama mwalimu inabidi uzi manage na usiweze kuziadapt hizi changamoto ambazo zitakuwa. Mimi nafikiri zinatutosha, sio? Hata tukipata siku 5 6 kwa national team, that is fine.
Swali lingine?
Naitwa Felixino, natokea Kishamba TV. AFCON iliyopita ya Ivory Coast tulishuhudia kikosi kilikuwa na wachezaji wengi wale ambao wanacheza nje ya Tanzania. Baada ya hapo mwendelezo wa kuwaita tena hatuja kuona. Je, kocha hujaridhishwa na viwango vyao huko walipo ama ni kuna kitu gani kinaendelea?
Okay, sa Tanzania ina wachezaji wengi very talented. Ukitembea hata nje wapo na hapa Tanzania yenyewe wapo. Tuna wachezaji nikikufungulia naweza kuwataja wachezaji 60 hapa anaweza akafika, sio? Very talented, sio? Ni swala la muda tu. Lakini wazungumzia kuhusu wachezaji ambao wako nje mara nyingi ambao tuliwaita kwenye AFCON iliyopita tulikuwa tuna muda mrefu wa kuandaa timu, sio? Kwa hiyo tujaribu kuwa na jicho pana la kuangalia wachezaji ambao wanacheza katika nje. Tuliamini kwamba wanaweza wakatusaidia kiasi fulani, lakini to be honest Wachezaji, most of the player ambao wamekuja wanacheza kwenye ligi ndogo ambao hawezi kutufidi chochote, sio? Kwa hivyo tunajaribu kuangalia tena na naamini tutaweza kuwatumia. Of course tukipata mechi nyingi za kirafiki tunaweza tukawaita na ni potential player, wanataka muda kusema ukweli, sio? Sasa hizi mechi ambazo za qualify, na mara nyingi nimeweza kusema katika vyombo tofauti vya habari kwamba ili tushiriki AFCON, ili tuende AFCON tupate finali za AFCON, tunahitaji kupata qualities player ambao wataenda compete kule. Tunaanza nao hapa, sio? Kwa hivyo ni wachezaji ambao wazuri, wanataka muda, lakini nafikiri tunaenda nao vizuri tu, tunaenda nao vizuri, ikifika time wanaweza kuja. Bado ni wachezaji wetu, bado ni wa Tanzania na bado wanacheza mpira, sio? Kwa hivyo ni swala la muda, mimi nafikiri, sio?
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Tumeridhika, hatuna maswali tena kwa kocha. Hatuna maswali ya pembeni baada ya press conference.
Chaulize kabisa hapa hapa.
Kocha yuko kwa ajili yenu leo hapa, anasema ulizeni maswali ili tukitoka hapa, manake timu inajikita kwenye maandalizi sasa ya kuelekea kwenye michezo hiyo ya kufuzu AFCON. Tuhakikishe kwamba Ethiopia anapigwa hapa, lakini Guinea naye anaenda kupigwa nyumbani kwake.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo tumalize maswali hapo kwa kocha.
Inshallah.
Naitwa Nasib, natokea Crown. Swali kwa mwalimu Hemedi Suleiman Morocco ni amemjumuisha Dickson Job kwenye kikosi chake ambacho amekiita leo, lakini Dickson Job alikosekana kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenye michezo kadhaa ya nyuma iliyopita baada ya mashindano ya AFCON kuchezwa. Tumemrejesha tena katika harakati za kutafuta nafasi ya kwenda kwenye AFCON 2025 pale nchini Morocco. Na umesema hapo kila anayeitwa kwenye timu ya taifa ni kwa sababu tu kwa muda huo ndio ambao atakuwa anahitajika na kutoka na ile project ambayo kama kocha timu ya taifa unaiandaa. Ndio maana umesema Msuva na Samatta wakihitajika wataitwa. Pengine kwa wakati huu nini ambacho umekiona kwake kiasi cha kwamba sasa ni kuamini muda wake na amemrejesha kwenye kikosi cha timu ya taifa, pengine aende akalitumikie taifa?
Kwanza eleweke vizuri, Dickson Job mchezaji wa timu ya taifa. Hata kwenye press nyingi ambayo nimeongea zilikuwa zinazungumzia hivyo. Kwa hivyo amerudi kwenye timu ya taifa baada ya, of course, cha kwanza performance, kuimprove performance yake, sio? Unaona iko vizuri ukilinganisha hii rotation kwenye pre-season mpaka sasa hivi anacheza vizuri, sio? Kwa hivyo hilo nafikiri kitu kikubwa ndio hicho, tumezingatia performance yake kuliko kitu kingine chochote kile. Na ukiangalia mambo ambayo yalitokezea nyuma huko, mimi nafikiri tusi discuss kwa sababu nilisema kama ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo performance ikiwa nzuri unarudi tu kwenye timu ya taifa, sio? Sio kwa yeye, kwa mwingine yoyote.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo. Maswali mawili ya mwisho kama yapo. Naona tumeridhika vizuri kabisa. Basi niwashukuru kwa kuweza kufika kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Lakini niwaombe vyombo vya habari, waandishi wa habari, timu ya taifa inaingia mzigoni kusaka alama muhimu kabisa za kuhakikisha kwamba tunafuzu kucheza AFCON 2025. Sote sisi ni Watanzania, Taifa Stars ni timu ya Watanzania. Kwa hivyo sote kwa umoja wetu katika nafasi yenu vyombo vya habari, basi tunaomba tuendelee na ushirikiano wa kuhakikisha kwamba tunakuwa nyuma ya timu yetu ya taifa. Wakati vijana wanapambana uwanjani, basi sisi katika nafasi zetu pia tuzicheze vizuri nafasi zetu. Lakini niwaombe pia Watanzania ambao wanafuatilia hivi sasa kupitia Azam TV, timu yetu ya taifa iko tena mzigoni, tuiunge mkono, ni timu yetu, tuhakikishe kwamba inakuwa ni tabia yetu ya kufuzu kila mara kucheza AFCON kama ambavyo tayari tumekwisha fanya mfululizo. Kwa hivyo hii ni nafasi nyingine tena ya kuhakikisha kwamba tunaitumia nafasi hii vizuri. Tunaanza mchezo wa nyumbani tarehe 4 dhidi ya Ethiopia. Lakini baada ya hapo siku takribani 3-4 mbele tunacheza mchezo wa marudiano dhidi ya Guinea ugenini. Asante.
Asanteni wote ambao tulikuwa pamoja kupitia Azam TV, lakini pia support hiyo ni muhimu sana.